Mchakato wa mwanzo tena ni mkubwa sana wa uteuzi wa mteule wa Chama cha Mapinduzi atakayebeba bendera ya kupeperusha wakati wa uchaguzi wa mkuu ambao utafanyika mwezi huu, mwezi wa Oktoba tarehe 25 kama hivi. Naye ni ndugu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. CCM oye! Anang'ara ng'ari. Kwa kweli mchakato na wajibu wa kukuelezeni wananchi kwamba ulikuwa ni safi, ulikuwa hauna makundi, na mimi nawapongeza sana ndugu zangu hawa walioshiriki 32. CCM oye! Tangu tumeanza katika secretariat, tukaenda kwenye kamati ya maadili pamoja na kamati maalum, tumetoka kama kanuni na vitabu vyetu vya katiba yetu vinavyosema, na kamati maalum, kamati kuu pamoja na halmashauri kuu. Katika halmashauri kuu mambo yalikuwa mubashara na nyinyi mmeona, na nawapongeza sana wale watano na wale wengine 32 ambao wamekaa na wametoa kauli rasmi naisema mbele yenu kwamba watakuwa tayari kushirikiana na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa hali mali, jua, mvua, mpaka kieleweke kwamba CCM ishinde. CCM oye! Lakini la pili, hilo ndio kubwa ambalo nilikuwa nataka kulisema. Lakini la pili, nasema kabisa kwamba Dr. Mwinyi ni Dr. Kweli tena dokta mkubwa, na naamini kabisa kwamba utakuja wakati atawapa vidonge vyao, atawapa vidonge. Lakini mimi kwa sababu pia vile kwa nafsi yangu alikuwa ni mwenzangu sana, nimekaa naye vizuri, namjua. Anasema mpole kaliwa. CCM oye! Anasema mpole, anasema ana hasira sana pia kaliwa. Dr. Mwinyi ni mtu mweledi, anachambua mambo, anahakiki mambo na anatoa masuala yote na utatuzi kwa hikma, busara, kama vile alivyotulia na kunywa maji. CCM oye! Hiyo ndio sifa kubwa ambayo umemwona nayo Dr. Mwinyi, tena ni mchapa kazi kweli kweli. Kwa hivyo kwa nafsi yangu nasema kwamba mumpokee na mumchague, na huko atakakwenda mwenyewe mtamsikiliza atakaposema kwamba kuna mazuri yanakuja.